Kuna dada alikuwa ananihadithia, anasema yeye alikuwa akisafiri akienda kwao Tabora, mume wake anaingiza wanawake na yeye akirudi anakuta nguo za ndani za wanawake mle. Nikasema huo ni ukosefu wa nidhamu uliopitiliza.
Kuna watu, sio ile, kuna watu wanakuta mpaka nguo za ndani za wanawake kwenye magari ya waume zao. Kabisa. Watu wengine wanakuta mpaka yani vitu vingine ambavyo haviko sawa kwenye magari ya wake zao. Iko hivyo, lakini kwa nini nifikie huko?
Jamani. Kwanza gari ya mkeo kwa nini umkaribishe mwanamke mwingine apande?
Hapo sasa.
Au gari ya mumeo kwa nini umkaribishe mwanamke? Yaani mimi naona kukoseana tu heshima
Kukisiana heshima, kwa sababu kama kweli mnapendana na mnaelewana na heshima ipo na kuheshimiana, kwa nini ufanye kitu tofauti?
na kuheshimiana.
Hebu muheshimishe basi yule mwenzio, hata kwa wale watu ambao wako pembeni waone yes, jamaa amepata mke na wanaheshimiana, mke wake ana heshima, kwa sababu ukijiheshimu hata wale watu wa pembeni watakuheshimu wewe pamoja na mume wako na familia yako yote. Lakini ukisema unaenda tu mambo unayafanya mambo mbambamba, ndugu yangu, mwisho wa siku watu watakuona wewe mbumbumbu.
Alafu ataanza kucheka kimya kimya.
Wanakucheka tena tena, yani wanakucheka. Wanakucheka wengine hata kimya hawawezi, kama kwetu kule Uswahilini, au ukipita tu kule Vitumbua Road, mwenzangu huyo.
Lovey dovey.